Ma yujtanabu fi du'a al-qunut. Yanbaghi lil-imam an yajtaniba fi du'a al-qunut iddat umur. Atakikana imam ajiepushe katika dua yake ya qunut mambo haya yanayofuata kadhaa. Minha almubalaghatu fi raf'i as-sawti bid-du'a, kupita mipaka katika kunyanyua sauti kwenye dua. Kama mtu atanyanyua sauti sana katika dua yake, na wako baadhi al-aimma wawanyanyua sauti juu sana katika dua, na ni katika adabu katika dua kuwa sauti iwe mu'tadil, isiwe ni sauti ya juu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na masahaba, aqaribun rabbuna fanunaji am ba'idun fanunadi, Mola wetu yuko karibu tumnongoneze, tuzungumze kwa taratibu katika dua yetu, ama yuko mbali tupige fujo? Mtume sallam akawaelekeza kuwa Mtume sallam akawaelekeza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuwasikia kila unachokisema na yuko karibu na mja wake. Kwa hivyo hakuna haja yeye kufanya nini, kunyanyua sauti yake juu. Kwa hivyo makosa katika makosa yanayofanywa katika dua al-qunut, mubalagha fi raf'i as-sauti bid-du'a, kupita mipaka katika kunyanyua sauti kwa dua. Natizama yani Zakaria alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala sema dhikru rahmati rabbika 'abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya. Yani hivi ndivyo walivyokuwa mitume wakiomba, na lau kama siku wa watu nyuma waitikia amini, ingelikuwa dua yasomwa kwa sauti ya chini kabisa, lakini kwa sababu kuna wenzake yuwanyanyua sauti kwa kiasi ambacho.